Mbadhirifu mno. Wewe umeona kuna watu wanapewa kadi leo, kesho, kesho kutwa kadi inafutwa. Refa anachezesha leo, anafungiwa. Ana nani? Kwa hiyo yote ni kazi ya Magoroto, Msomali wa Magoroto. Tumeona timu pinzani, unaona goalkeeper anaachia na nini nini, yote ili mradi tu aweze kupata kile alichokipata. Kwa hiyo wala sibishi.
Dula, tutajie kikosi chako bora.
Ubadhirifu umemsaidia na ubadhirifu hautakiwi.
Tutajie kikosi chako bora cha msimu huu kabla kile cha kamati ya FIFA kijatoka.
Kikosi changu
Bora cha msimu uliokamatika.
kikosi bora mimi bwana, ukiniambia kwanza wanasema kwamba kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Siwezi kukaa kukosa kumsifia hata wewe hapo ulipo, kukosa kumsifia Ayubu. Hata wewe hapo ulipo, save alizozifanya, vitu alivyovifanya vikubwa. Shabani Hemedi hapa kamuelezea mtu kutoka Moroko kafanya vitu vikubwa. Kama angekuwa tokea mwanzo anakaa yeye yale mambo yaliyofanyika pale wapi pale Morogoro yasingekuwepo. Lakini nikija good classic kabisa, class A, Shomari Kapombe nampa ubani wake.
Kulia kulia.
Kabisa nampa ubani wake. Akija kwenye kimataifa ukiangalia assist, lakini ukiangalia anapoingia cross ndizi zinapatikana kama hivi ya zamani Nasoro Choro nampa. Nikija huku pia siwezi kumsahau Mohamed Hussein. Mohamed Hussein pia nitakupa. Beki wa timu ya taifa kushoto nampa. Lakini pale ndani Chefongo mimi simsahau. Enonga kwa hapa katikati kavuruga kiukweli, nikisema nitakuwa naye. Lakini Ibrahim Bacca nampa. Wala si. Umeelewa? Nikija back six pale namchukua Yambe Lekete, mtu mzima, mpiga pasi za udapa, mkata chungwa, anafanya kila kitu. Unajua wewe mwenyewe, wewe ndio unataja. Mimi nakupa tu maelezo. Ndio huyo huyo Yambe Lekete, mtu mzima, akili nyingi. Piga bapa, piga pasi za mwisho. Fabrice Luamba mimi nampa.
Anaishi Ufaransa.
Hilo. Umeona? Lakini nikija kikweli katika winga moja, mimi siwezi kumsahau Chasani. Kaja wakati wa mwisho mwisho, lakini ndio mtu anayefanya vitu vikubwa. Tunamkumbuka Lionel Messi anapochukua. Umeona?
Ndio.
Lakini nikija ndani pale kwenye namba 8, nikiziangalia namba 8 bora pale, ukikaa ukiangalia kuna mtoto mmoja hivi anachezea Tabora, Naji Musa, yule mtoto wa Mungu. Mimi mpaka nilimtumia message try again. Huyu kama unamwacha unamwachaje huyu mtoto? Wallahi ukweli wa moyo wangu.
Nimwambie?
Nilimtumia message, bwana, naomba kama itakupendeza huyu mtoto anafaa. Hebu angalia. Nilimtumia. Kwa hiyo yule mimi namweka kama namba 8. Sawa sawa. Ehe, namba 9 pale, namba 9 nikikaa kwa kuwa hapa Borgeta wengi unaona na nani, namweka yule wa Azam Kipe. Namba 9 yule. Kwa sababu anaweza kukaa na mali na kuingia ingia.
Sasa kitu winga.
Kipe anacheza bwana, sio kila bwana, mechi na Yanga kawadogo fula, kacheza namba 9. Wewe mpira ufuatilie, wewe mpira wa watu unafuatilia. 9 kacheza yule, 10 Faisali. Winga moja Jibril Sila. Wewe kuona huyu wa wapi huyu? Wewe vijana wa wapi wewe? Umeona? 10 10 10 pale nitampa Faisali, winga moja nitampa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Hiki ndio kikosi changu bora.
Hatujamsikia Yao Kouassi na Aziz Ki, top scorer wa ligi kuu ya NBC na Yao Kouassi ya Tola.
Ah, subiri basi, subiri basi. Si ulikuwa unaona goli hata MZARAMO anafunga au ukuwa unaona? Free kick kipa kakaa huku akwenda kuchukua uchukui.
Kipa anadakia ndani.
Mpira mikono anaikunja haifiki. Au hamuoni nyie? Kwa hiyo mimi pale nimempa Fei kwa sababu Fei alikuwa anafunga magoli ya nguvu. Na katika hayo magoli anayofunga ya nguvu aliwafunga na wao. Bonge la goli moja sana akiwa impossible angle kamfunga Diarra sijui Diarra. Alafu akawazungusha, akawaomba na radhi kwamba yeye ndio kila kitu. Na wenda Zanzibar huko akauacha. Nimeona akaposti jana, wachambuzi wakampata akasema naenda nyumbani. Kwa hiyo ni ule nyumbani anakuja na nani sijui. Kwa hiyo ni hiyo.
Yote kwa yote ni washukuru. Maswali nadhani yameisha.
Tumaliza na kimoja MZARAMO.
Haya, naomba la moja la mwisho.
Umesema msimu huu kuna wachezaji walikuwa labda hawajitumi na ndio maana mkapepesuka.
Kweli kabisa.
Uhakika ni upi msimu ujao mtakikosa hiko ambacho kimewakwamisha msimu huu?
Ndio tumekaa sasa hivi mashabiki, kila mshabiki anayekuwa anamsisitiza kiongozi, amtukani, anamsisitiza bwana, wakati huu msitufanyie yale, basi huyo mshabiki mpe maua yake. Tunawaambia ili mradi wawe makini, wametuangusha kwa baadhi ya wachezaji. Usajili kuna makosa, lakini haya makosa waliyazidisha. Waliowachukua hawakuweza kupambana. Wako wachezaji baadhi wamepambana, tumewaona na nyewe mnaangalia mpira hadharani, lakini kuna wengine hawakufanya lolote, hawakutusaidia chochote. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wa kusafisha wale ambao walikuwa sio watendaji wazuri na kuleta vyuma ambavyo vitaweza kuungana na kina Chasabi, Edwin Chasi Barua, Saleh Karabaka, Muzamiru Yasini Seremba kuja kufanya mambo makubwa ambayo Simba tunataka kila sehemu tukacheza Kigoma. Unajua sasa hivi ilitegemea tena, tulibakia na mmoja Shabani ndio alikuwa wa mwisho, yeye kila sehemu anatoa gari, na sisi wafia timu akitoa akituambia nauli ngapi tunakwenda tunasupport. Mashabiki wa Simba wanapenda mpira sana na wanapenda klabu yao, na ndio maana unaona mashabiki wa Simba haiwezi hata kutokea siku moja mechi yoyote ukaweka pale kiingilio ikawa kama una la ziada, hakuna kwamba unapewa buku. Ina maana uthaminiki, hamna kiingilio hiyo. Aliimba nani? Nasma nani? Nani Hamisi Kadogo. Unapewa buku na watu.
Una la ziada basi unapewa huku.
Nimeitoa huko kwenye mambo, lakini watu hawajajaa na nyie mlikuwa mashahidi, lakini kwenye Simba hiyo hakuna. Ndio maana hapa si unaona tunakwenda huko tunahamasishana tu, baadhi ya wadau pia watusapoti. Wakishatusapoti hata hiki kiingilio cha 40,000, nauli ya 40,000, kama tutapata sapoti kubwa, basi inaweza kushuka hata 20. Kwa hiyo tuambie tu wale wote waendaji wa Morogoro, wa wapi, namba mshapewa, washapewa nao. Mtu atoe advance yake 15,000 kuthibitisha yuko kwenye safari. Kama ukutoa advance basi huwezi kupata siti. Atakayetoa advance kusema kwamba ninakwenda ili uweshikiwe siti yako, asipewe nyingine. Watu 28 tayari, basi ina watu 55, sio 50. Haitaongezeka basi kubwa. Watano Kigoma basi ni 55, lakini kile watano wanakuwa watu wetu wa burudani ile. Nakumbuka tulipokuwa tunaenda Zambia burudani mwanzo mwisho, baadhi ya waandishi tulikuwa pamoja, mlikuwa mnaona, mlikuwa mnarecover habari. Na yani ningependelea hapa kiongozi tungempata umchague tu mwandishi mmoja akasafiri kule, gharama za kule ziwe zake, lakini kwenye gari au tu Baby Mary tufanye, tutafute wadau, tutakaopata basi waandishi hata watatu tuwalipie waende.
Tumwachie bibi. Niendelea kuligombania na kuigana.
Kwani mwandishi Bwijani? Mwandishi sio Bwijani.
Wewe unasemaje mmoja? Unasemaje mmoja? Hiyo tuiweke chini ya carpet.
Si labda kutakuwa uwezo labda kiongozi au nini. Maana wewe ukisema kwa kimilioni toa 10, MZARAMO toa 10, Shabani toa 10.
Tutalitu. Tutawapigia simu. Hapa lawama, unataka taratibu
Basi ni hivyo tu
Bwana, nafasi inakuwepo.
Nafasi itakuwepo.
niwaambie, lakini kuna jambo moja lingine. Kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, alikuwa anajitoa sana kwenye hizi timu zetu za hapa za kiume kuelekea mechi za kimataifa. Sasa hivi sasa kama tutakuwa tunaendelea sisi tukifika kwenye hatua nzuri, basi hawa dada zangu nao wanakuwa wamepigania nchi, awaangalie kwa hali yoyote kuwawekea bonanzi kwa sababu nimechapia zamani, ukiongea sana unachapia bonanzi.
Bona
Awawekee bonanzi kwa hali yoyote ili mradi kuwaongezea morali kwenye hatua za mbele mbele, kwa sababu na hakika ingekuwa timu yoyote pia angewekea. Kwa hiyo ipo Simba Queen na Simba Queen ndio inasafiri.
sio tu
Basi akiwekea pia naamini atafanya hivyo. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu msikie.
kwa kujazia tu, labda niseme mama aiangalie kwa jicho lingine ligi ya wanawake. Ligi ya wanawake nadhani udhamini umekuwa mdogo sana. Nakumbuka kuna baadhi ya timu msimu uliopita zilishindwa hata kusafiri kwenda kupata kuzipata timu nyingine kucheza mechi. Kwa kwenye soka la wanawake tumeona Vodacom imeanza kujitokeza sasa hivi, basi na wengine watokee wadhamini kule. Jamani, ligi ya wanawake ina raha yake. Yaani sio tu kufurahia vile wadada kucheza, lakini unavutiwa. Kama tunaweza kusupport ligi za wanawake kama sisi Aston Villa na wapi, basi hata tuthamini cha kwetu. Mama aangalie kwa jicho lingine, aanze sasa. Ligi ya wanawake sasa hivi imechachuka hivi, na sisi mashabiki wa Simba Queen tumekuwa chachu ya kuchagiza ile ligi kukua vile, sababu sisi Kila mechi inayochezwa hapa Dar es Salaam tunakusanyika aidha mpira pesa au hapo Travetani, lazima tuende wapi? Chamazi. Kwa na mashabiki wengine wa timu nyingine za kike wameiga, na ndio maana tukaona wenzetu JKT waliwaleta pale makuruta. Watoto wenyewe walikuwa waelewi kwanza, watu wakuja goma la Simba kwa faida ya Nigeria. Kwa ile imeleta tatu, kama imeleta tatu,